Naamini baada ya mkutano huu tutabadili namna ya kufikiri na namna ya kuyatazama mambo. Mhasibu sio karani, bali ni mshauri wa sehemu na sehemu ya mwanamikakati katika kukuza na kuendeleza taasisi anayoifanyia kazi. Tusionekane tu wakati wa kuidhinisha malipo, tusionekane tu wakati wa kutengeneza financial statements. Tunapaswa kuwa sehemu ya mikakati, sehemu ya ukuzaji wa taasisi. Ni jukumu letu kama wanataaluma kuifuta dhana hasi dhidi ya taaluma yetu kwa kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, viwango na kuzingatia maadili ya taaluma. Mkutano wetu ni wa siku mbili wenye malengo makuu mawili. Moja ambayo inafanyika leo ni kushirikishana masuala mbalimbali ya kitaaluma kwa kuwaomba watangulizi wetu, kwa kuwaomba wabobezi waweze kutugawia kile walichonacho ili kusudi vijana wapya ambao wanaingia kwenye taaluma waweze kuona ni kwa namna gani walifanya mpaka wamefika hapa. Lakini pili, kesho tutakuwa na ratiba ya mkutano mkuu ambapo tutapitia taarifa ya fedha kama itakavyotolewa na mkaguzi wetu wa hesabu. Lakini mwisho na baada ya kupitia taarifa ya fedha, pia tutapitia mpango mkakati wa chama kwa kipindi cha miaka 5, na mwisho tutafanya uchaguzi wa viongozi wa chama chetu watakaotuongoza kwa kipindi cha miaka 2.
Sasa mapinduzi haya yanasababisha knowledge zetu kubadilika, skills zetu kubadilika na roles zetu kama wanataaluma, kama wahasibu kubadilika, na hii inasababisha changes in labor market demand. Wakati huo huo, hizi teknolojia hazifundishwi vyuoni. Tukiangalia swala la cryptocurrency, Bitcoin, Mheshimiwa Rais ametoka kuwaambia Benki Kuu waifanyie kazi hii cryptocurrency, haifundishwi vyuoni. Je, ni kwa namna gani sisi kama wahasibu tunashirikiana na Benki Kuu kuongelea haya mambo ya cryptocurrency? Sasa hivi China wamekuja na cryptocurrency yao, wameishagawa hizi electronic wallets kwa wananchi na wamesema by 2020 hizi electronic wallets zinagaiwa kwa foreigners. Tunaongelea swala la biashara. Ni wafanyabiashara wangapi wa Tanzania wanaenda China? Wakirudi watakuwa na hizi electronic wallets. Mimi kama auditor nakagua vipi zile hela zao ambazo ziko kwenye electronic wallets? Lakini tunajua ni kiasi gani cha hela ziko kule kwenye electronic wallets. Internal controls za Benki Kuu zinafika kule. Ninachotaka kusema ni kwamba internal controls ambazo zimewekwa kwa miaka mingi kwenye financial institution zinaenda zinapitwa na wakati, na tusipokuwa makini tutabaki kwenye surprise. Kwa hiyo kwa uchache tu nilikuwa naiomba serikali watusaidie sisi wahasibu namna gani tutafanyia kazi hizi vitu, namna gani tutajiequip na hizi skills. Sasa hivi ukijaribu kuangalia mabenki makuu mengi yameacha kuongelea Bitcoin, yanaongelea central bank digital currency, tunaongelea stable coins. Ni namna gani tutapata hizi skills ili tuweze kuiokoa Afrika, tuweze kuiokoa nchi yetu kwenye haya mambo. Haya mambo ya blockchain, Bitcoin na cryptocurrency nimekuwa nikijisomea peke yangu kuanzia mwaka 2016 na sasa hivi tayari mimi ni resource person wa Wahasibu Afrika. Nafurahi kuona kwamba wahasibu wanaosoma Tanzania CPA kwenye final stage, NBAA wamekubali tumeweka syllabus. Kwa hiyo wahasibu Tanzania wanaisoma blockchain, Bitcoin na cryptocurrency.
Ni muhimu kwa TAA. Implication yake nini? TAA iko pamoja, lazima kuhakikisha kwamba wapo sambamba na viwango vya kimataifa. Kwa hivyo lazima TAA iwe watchdog kwamba this country adheres to international standards, kwa sababu ni rahisi sana kufall into mediocrity, mkasema sisi bana taifa kubwa hili tutakuwa na viwango vyetu, mkajifungia hapo. Mkijifungia maana yake mnaji isolate kutoka kwenye dunia. Kwa hiyo tunatarajia nyie na sisi kwa upande wa serikali ni very easy, tukiona mambo yanakuwa magumu tunajificha kwamba sisi ni sovereign country, mambo yenu hayo mkae nayo, kwa tunatumia vya kwetu, lakini tunatarajia nyie mseme no, you are part of the global player. Kwa hiyo huwezi kujitenga mwenyewe. Kwa hiyo hii ni jambo la msingi kabisa kuli. Lakini la pili, Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba serikali inazingatia viwango hivyo katika matumizi yake ya taarifa za kiuhasibu, kwamba taarifa za kiuhasibu za serikali lazima zizingatie hivyo viwango. Bila hivyo mnakuwa mnaiweka nchi katika wakati mgumu. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba viwango vya uhasibu vya Tanzania vinatambuliwa na kuwa sehemu ya viwango vya kimataifa. Maanake nyie lazima muwe also part of contribution to the global standards. Mkikaa tu mnazitumia kule, maanake lazima mkae chini, mnazichambua na nyinyi mnasema no, no, no. Tunadhani kwa sasa Tanzania tumegundua this can actually be a very important standard. Hiyo inatoka kwenu, otherwise itakuwa consumers. Watu watakaa huko wanatengeneza wanawarushia. Maanake tunatarajia vyama kama hivi viweze kuwa active katika kuchangia kwenye global standards. Hii haitusaidii hata kidogo, na nadhani taaluma kama hii tuna nafasi ya kulijadili hili kwamba katika kuchangia swala la uwekezaji na biashara, swala la uaminifu ni muhimu. Na bahati mbaya uaminifu kwa kweli, sijui kama kuna shule ya kusomea, labda tusaidia mzee Uto. Uaminifu, integrity husomei. Integrity ni process ya culturalization, utamaduni unavyokuwa. Utamaduni moja wa kukubali kuishi within your means, kwa proud of who you are and what you have, kwamba kwa sasa huna hela ya gari, you are very proud kupanda daladala, kupanda mwendo kasi. Sio unapanda mwendo kasi huku unalia, na mimi ningekuwa na gari yangu. Ukipata mtu atakuja kuwa na gari yako. Kwa hiyo kuishi ndani ya uwezo wako. Sasa vijana wa leo wanataka akimaliza chuo kikuu ndani ya miezi 6 anajenga na nyumba. Maisha ya kawaida hayapo hivyo. Tumejenga nyumba sisi kwa kudunuliza. Asunga yupo hapa, wanadunuliza miaka 10 ndio nyumba inasimama. Vijana wa leo wanataka akitoka tu kesho nyumba. Utakuwa mwizi tu. Ndio utakabidhiwa simu na kwenda kuiba hela za watu. Kwa sababu ya tamaa, nataka awe na nyumba leo, awe na gari nzuri, aoe na nyumba ndogo. Hapana, haiwezekani. Ni mchakato maendeleo. Kwa hivyo ndugu zangu, eneo la uaminifu kwa uhasibu ni eneo muhimu sana katika kutimiliza ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuvutia wawekezaji na kuimarisha mazingira ya biashara. Kwa hiyo serikali itabadilisha masheria. Mimi na mwenzangu Wasunga tutaweka mazingira mazuri ya sheria ya biashara na nini sheria. Lakini kama tunakuwa na professionals ambao their integrity is questionable, bado tutafukuza wawekezaji.